Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana ajenda, na ana ajenda anataka isikike masikioni mwako na masikioni mwangu jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza siku ile Musa alipokutana na Mungu, mambo yaliyotokea siku ile. Jambo hili linanikumbusha siku ile niliyokutana na Mungu, siku ile Yesu aliponitokea, siku ile nilipoingia kwenye kanisa la Kipentekoste kwa mara ya kwanza tangu Mungu ameliziumba mbingu na nchi. Nililelewa katika jamii ya watu ambao sikupata nafasi ya kumjua Mungu wa kweli, wala mahali ambapo Mungu anapatikana, wala namna ambavyo Mungu anaweza kumbadilisha mtu na akawa chombo mkononi mwake. Siku ile nikafanya maamuzi ya kwenda nyumbani mwa Mungu kwenye kanisa la Kipentekoste. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa ninaingia kwenye nyumba ambamo Yesu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu ninaweza nikakumbuka ambacho siwezi kusahau, ni namna nilivyoiona ile ibada siku ile. Nilichagua kuketi kiti cha nyuma kabisa. Nyumba ile ya ibada, mlango wa kuingilia ulikuwa nyuma kule ambako unaweza ukaona madhabahuni moja kwa moja. Nyumba ile haikuwa na milango ya ubavuni kama hii iliyoko hapa Kinondoni Revival Church. Kwa hiyo nilipoingia tu kwenye nyumba ya ibada, nikakaa nyuma kabisa. Nikakaa pembeni. Na nilikuwa sielewi sana taratibu zao za ibada. Lakini ile nguvu iliyokuwa ikitembea kwenye nyumba ile, ule utiisho niliouona kwenye nyumba ile, ule uwepo niliouona kwenye nyumba ile, nilikuwa ni kana kwamba Yesu amejaa kutokea madhabahuni mpaka mlangoni. Na mtu yule aliyekuwa akisimama mbele madhabahuni alikuwa akihubiri habari za Roho Mtakatifu. Na alipomaliza kuhubiri, ile nguvu ilikuwa ni kama mtu amenishika hivi akaninyanyua. Sikumbuki kama nilinyanyuka kwa hiari yangu au ni ile nguvu, lakini nilichokiona nilikuwa nilijikuta nimesimama. Ilikuwa ni kama nguvu ya mtu aliyenikamata mkono inanipeleka mbele. Nilijikuta nimesimama mbele. Nilijikuta mikono yangu iko juu. Nilijikuta nimempa Yesu maisha yangu. Nilijikuta nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurika kwa kiwango ambacho siwezi kusahau. Baada ya hapo maisha yangu hayakubakia kama vile yalivyokuwa zamani. Maisha yangu yalichukua sura nyingine tangu siku ile. Maisha yangu yalibadilishiwa ukurasa tangu siku ile. Nataka kusema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu ukurasa wa maisha yake unakwenda kuchukua mwelekeo mwingine kabisa. Mwelekeo mwingine kabisa kabisa. Jioni leo ni jioni ya kubadilishiwa ukurasa, ule ukurasa wa huzuni, ule ukurasa wa majonzi, ule ukurasa wa kukata tamaa, ule ukurasa usio na mwelekeo. Yesu anakwenda kuweka ukurasa na mwelekeo mpya kabisa jioni leo. Mtu mmoja wa Mungu aseme amina. Mtu mmoja wa Mungu aseme amina. Nisikilize mtu wa Kinondoni. Nisikilize na wewe msikilizaji wangu unayenitazama kwenye internet, kwenye media na kwenye vyombo vya habari. Leo ni siku ya tofauti sana katika maisha yako. Ni siku ya tofauti sana katika maisha yako kwa sababu Mungu anakupa nafasi ya kukutana naye. Na unajua Mungu akikupa nafasi ya kukutana naye, maisha yako yatabadilika. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama kuna mtu aliweka maisha yako kwenye kaburi, hilo kaburi litakutema. Hata kama maisha yako kuna mtu aliyeweka kwenye chupa, hiyo chupa itakutema. Hata kama maisha yako kuna mtu aliyeweka kwenye kibuyu, hicho kibuyu kitakutema. Hata kama maisha yako kuna mtu aliyeweka ndani ya pango, hilo pango litakutema. Hata kama maisha yako yalifichwa ndani ya giza nene, hilo giza litakutema. Siku ile ya kukutana na Yesu ni siku ambayo maisha yako hayawezi kubakia kama alivyokuwa mwanzo. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananieleza ya kwamba Mungu alisikia. Sema Mungu alisikia. Sema Mungu alisikia. Na maandiko yanasema Mungu aliona. Sema Mungu aliona. Mungu aliona. Kuna jambo Mungu ameona kwenye maisha yako, na kuna jambo Mungu analisikia kwenye maisha yako. Hicho ambacho anakiona kimeumiza moyo wake, na hicho ambacho anakisikia kimeumiza moyo wake. Anasema nimesikia kilio cha watu, nimesikia kilio cha watu, na sijasikia tu, nimeyaona mateso ya watu. Kuna watu wanalia, kuna watu wanateseka, kuna watu wanalia. Nakumbuka safari moja nimekuja kumpokea Dar es Salaam mdogo wangu wa mwisho kwenye tumbo la mama yangu. Hatukukuwa pamoja, alikuwa kule kwa mama yetu Tarime, akasafiri kuja Dar es Salaam. Amekuja kwa mara ya kwanza, hajawahi kukanyaga Dar es Salaam. Nikaenda kumpokea, nikamwambia kwa sababu unakuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, ninaomba uwe wa mwisho kutoka kwenye basi, kwa sababu ni muda mrefu sijamuona. Sikuwa na hakika kama naweza kumtambua, maana niliondoka nikamwacha mdogo sana. Niliondoka kabla sijaokoka, niliondoka kabla sijakutana na Yesu, niliondoka kabla sijajazwa Roho Mtakatifu, niliondoka kabla sijamjua Mungu aliye hai. Mdogo wangu anakuja kwangu na mimi nakwenda kumpokea. Nina mambo mengi siyafahamu kwenye maisha yake. Akafika Dar es Salaam, nikaenda kumpokea Ubungo. Nilipofika pale Ubungo, nikalijua lile basi alilopanda. Akanieleza nguo aliyovaa. Mwishoni kabisa naona kijana mdogo anatoka kwenye basi, yuko peke yake. Miaka ile amevaa t-shirt ya njano. Nikasema bila shaka huyu ndiye ndugu yangu. Akashuka kwenye basi, nikaenda nikamuita fulani. Akasema ni mimi. Nikamwambia mimi ndio kaka yako. Nikamshika mkono, tukaondoka naye kwenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, tukalala naye kwenye chumba kimoja, kwenye kitanda kimoja. Ilipofika kwenye saa 7 hivi, saa 8 hivi, ninageuka kutazama namna hii, nakuta kitanda chote kimeloa damu. Nilikuwa kwenye usingizi mzito, kwa hiyo wakati alipokuwa anavuja damu nilikuwa sielewi. Alikuwa anatoka damu anagagaa, anatoka damu anagagaa. Nimelala kwenye damu na yeye ameloa damu. Nikamwamsha, kumbe alikuwa anavuja damu na amelala na hana habari. Ndipo nikamuuliza, haya mateso ni ya tangu lini? Akanieleza, nimekuwa nikiteseka hivi tangu nikiwa mdogo. Mimi huwa ninavuja damu, damu huwa zinatoka zenyewe tumboni, puani, zikiamua kumwagika zinamwagika, na siku hiyo siwezi kufanya lolote zikiamua kumwagika. Wakati nikiwa ninamtazama namna hii, nikasikia mtu kwenye radio anasema maneno haya, anasema kuna wengine wamelala wakati huu, lakini kuna watu wengine hawalali sasa hivi. Kuna wengine wanaota ndoto zao nzuri, Lakini kuna watu wengine sasa hivi wako macho. Kuna wengine sasa hivi wanaburudika usiku, maana wamefanya kazi mchana na sasa wanapumzika. Lakini kuna wengine sasa hivi sio wakati wao wa kupumzika, wako kwenye vilio, wako kwenye mateso, wako kwenye huzuni, kwa sababu kuna jambo linaumiza maisha yao. Kuna watu wengine wanapata usingizi, lakini kuna watu wengine hawawezi kupata usingizi. Kuna mtu mwingine sasa hivi anaponisikiliza ana wakati mgumu, ana maumivu magumu. Nikamuuliza mdogo wangu, unayasikia haya maneno? Akasema nayasikia. Nikamwambia, leo Mungu anakomesha msiba wako. Hii damu hautaiona tena, haya mateso hautaiona tena, hiki kilio hautalia tena. Nikainua mkono wangu nikaweka juu yake, nikainua uso wangu nikamwambia Yesu, umeniita kwa chombo mkononi mwako, nakomesha mateso leo, nakomesha mateso leo, nakomesha mateso leo, nakomesha mateso leo, nakomesha damu leo, nakomesha huzuni leo. Nikaikomesha ile damu kwa jina la Yesu. Leo ni miaka na miaka imepita. Hata jana nilikuwa naongea naye kwa simu siku nilipotoka mahali hapa, sikuiona ile damu tena. Kuna mtu analia mahali fulani, nazungumza habari zake. Kuna mtu anateseka, nazungumza habari zake. Kuna mtu amekata tamaa, nazungumza habari zake. Kuna mtu anahitaji msaada, nazungumza habari zake. Kuna mtu madaktari wamenyosha mikono, nazungumza habari zake. Kuna mtu pesa yake haiwezi kumpa majibu, nazungumza habari zake. Kuna mtu nazungumza mkoa wake umekata tamaa, nazungumza habari zake. Kuna mtu mume wake amekata tamaa, nazungumza habari zake. Kuna mtu ameachwa na mume wake, nazungumza habari zake. Ninalo jibu la Bwana jioni leo. Ni siku ambayo Bwana anakutokea. Na Bwana akikutokea huwezi kubakia kama ulivyo. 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 Musa, maisha aliyokuwa anayaishi sio maisha aliyokulia. Maisha ambayo Musa wakati Mungu anamtokea sio maisha aliyoyakulia. Maandiko yanatueleza habari za maisha ya Musa. Musa alilelewa kwenye nyumba ya kifalme. Alilelewa kwenye nyumba ya mtawala wa nchi. Alilelewa kwenye nyumba ambayo kila kitu kipo, pesa zote zipo, magari yote yapo, utajiri wote upo, vyakula vyote vipo, starehe zote zipo, maisha safi yapo, ulinzi kamili upo, hadhi, heshima, dignity. Musa hakulelewa kwenye maisha ya kawaida. Chochote alichotaka alikipata. Likatokea la kutokea, maisha yake yakachukua mkondo mwingine. Kama ambavyo wengi yapo yaliyotokea, na baada ya kutokea maisha ya mtu yule alichukua mkono mwingine, hali ya mtu yule ilichukua mkono mwingine, hali ya ndoa yake ilichukua mkono mwingine, afya yake ilichukua mkono mwingine. Kuna jambo lilitokea, ukurasa wa maisha yako ukachukua sura nyingine. Kuna jambo lilitokea, hatima ya mambo yalibadilika. Musa maisha yake hayakuendelea kama yalivyokuwa mwanzo. Alijikuta yuko jangwani, yuko Midiani. Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, afadhali ingelikuwa miaka 10, sio miaka 3, sio miaka 20, sio miaka 30. Maandiko yanatuambia wakati Musa anatoka Misri alikuwa ana miaka 40, na amekaa Midiani kwa miaka mingine 40. Siku ile Mungu anamtokea Musa ana miaka 80. Ni mtu mzima, ni mtu mzima, hana kwake, ni mtu mzima, bado ameajiriwa na miaka 80, ni mtu mzima. Hujanielewa bado.
Miaka 80 bado ni mchungaji. Miaka 80 hana kwake. Miaka 80 hamiliki chochote, hata kuku wa kienyeji. Miaka 80 ni kapuku. Miaka 80 ni fukara wa kutupa. Miaka 80 amepoteza mwelekeo. Miaka 80 amekata tamaa. Miaka 80 amesema haya ndio maisha yangu. Unamwona akiwa na umri mkubwa ameshika fimbo, anaongoza kondoo, anaongoza kondoo. Mtu aliyekuwa anaishi Ikulu anaongoza kondoo. Mtu aliyekuwa anakula kwa kijiko cha dhahabu anaongoza kondoo. Mtu aliyekuwa analala kwenye magorofa anaongoza kondoo. Mtu aliyekuwa analala nyumba nzuri anaongoza kondoo. Mtu ambaye alikuwa na maisha anavaa nguo nzuri, sasa nguo zinapaukia mwilini, hana nguo ya kubadili, amechoka, amepauka kuanzia nguo mpaka mwili wake. Unaweza ukapiga picha Mungu alimtokea Musa akiwa na hali gani? Mungu anashughulika na maisha ya Musa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu kabla hajakutumia